بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 8 mwezi wa Shawwal mwaka wa 1440, katika darsa au silsila durus za sira tutamalizia biidhnillahi taala katika kikao cha leo kuzungumzia yale yaliyobakia katika fathu Makkah. Kilichobakia katika fathu Makkah, hadmu al-asnam. Mtume sallallahu alaihi wasallam kutumana vikosi vya masahaba wake katika kuvunja masanamu yaliyokuwa yakiabudiwa wakati wa jahiliya, bali ilifikia wakati alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hapati usingizi akijua kuwa kuna sanamu laabudiwa. Na kisa maarufa, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikosa usingizi akawatangazia masahaba kwa kusema, man yurihuni min dhil khalasa, ni nani atakayenipumzisha moyo wangu kutokamana na sanamu la dhil khalasa? Wakajitokeza masahaba kuwa wao wako tayari. Mtume sallam akawatuma na kuwaombea dua, akalivunja lile sanamu. Ikawa ndio utulivu wa moyo wake Mtume sallallahu alaihi wasallam kuona kuwa haya masanamu yanayoabudiwa pasi na Allah subhanahu wa ta'ala ni yenye kuondolewa na kuvunjwa, kwa sababu sehemu kama zile ashirikishwa Allah subhanahu wa ta'ala. لما اطمأن رسول الله صلى الله عليه وسلم بعد الفتح، Mtume صلى الله عليه وسلم alipotulia baada ya fathu Makkah, بعث خالد بن الوليد إلى العزى ليهدمها. Akamtuma sahaba Khalid ibn al-Walid kwenda kulivunja sanamu la Uzza. وبعث عمرو بن العاص ليهدم سواعا، na akamtuma Amr ibn al-As kwenda kuvunja sanamu la Suwaa. وبعث سعد بن زيد رضي الله عنه ليهدم مناته، na Saad ibn Zaid akamtuma kwenda kumvunja sanamu anayejulikana kama Manata. Wale waliotajwa katika suratu An-Najm, afara'aytumul Lata wal Uzza wa Manata athalithata al-ukhra. Fahadhi asnamu al-jahiliya, haya ni masanamu yaliyokuwa yakiabudiwa wakati wa jahiliya. Kwa hawa masahaba wakapewa kazi ya kwenda kuvunja masanamu haya. Amma Khalid ibn al-Walid fakharaja ila al-Uzza wa kanat binakhla, makan qurb Makkah. Khalid ibn al-Walid akatumwa kwa Uzza, akaenda katika sehemu inayojulikana kama Nakhla, Na huyu ndiye alikuwa sanamu wa Quraish. Maquraish ndio walikuwa wakimwabudu Uzza, kabila la Kinana au makabila ya Kinana yote yalikuwa yakimwabudu Uzza. Abu Sufyan radhiyallahu anhu kabla ya kusilimu, fi ghazwati Uhud baada an intahat al-ma'raka, vita vya Uhud vilivyokwisha, alisema lana al-Uzza wala Uzza lakum. Fal-Uzza hiya sanamu Quraish, ndio sanamu wa Maquraish. Wa hiya a'zamu asnamihim, na ndio sanamu kubwa katika masanamu yao yote. Na kabila la Banu Shaiban ndio walikuwa sadana, yani walinzi wa lile sanamu. Fakharaja ilayha Khalid fi 30 farisan hatta intaha ilayha fahadamaha. Khalid radhiyallahu anhu arda akatoka akiwa na wenzake 30 juu ya farasi. Walipofika akalivunja lile sanamu. Thumma rajaa ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, kavunja mara moja akarudi zake. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hal ra'aita shay'an, ulipolivunja lile sanamu uliona kitu hapo? Qala la, akamwambia sikuona chochote, jiwe piga piga, kamaliza karudi zangu. Qala fa innaka lam tahdimha, bado wewe hujalivunja lile sanamu. Farji' ilaiha fahdimha, rudi tena nenda kalivunja, hujavunja bado. Faraja Khalid waqad jarrada sayfahu, Khalid akarudi na hasira akiwa upanga wake uko mkononi. Fakharajat ilayhi imra'atun sawda 'uryana nashiratu ar-ra's au nashirat ar-ra's, akatoka mwanamke mweusi akiwa uchi, nywele zimesimama hivi. Wa hadhihi jinniya, na huyo alikuwa ni jini, ndio alikuwa pale kwa Uzza. Yani watu wakija pale, saa nyingine hawa hawa wanaomba makaburi, wasikia sauti, ushajibiwa, ondoka. Kumbe jini ndio anayefanya kazi hii. Mashetani katika kupoteza watu ndivyo wanavyofanya. Sasa lile sanamu lile, wakija kuomba wasikia sauti, waona vitu vya ajabu, kumbe ni jini liko pale lafanya hiyo kazi ili kuwapoteza watu. Kwa hivyo alikuwa yule mwanamke aliyejitokeza mweusi akiwa uchi, nywele zimesimama, ni jini. Waonaje kama angekutokea wewe yule jini? Ungegeuka ukatimka kivumbi, eh? Khalid ibn al-Walid akamuona yule mama. فجعل السادن المسؤول عن الصنم يصيح بها. Yule aliyekuwa mlinzi pale akawa apiga kelele, yeye wajua kama yuko yule jini. Kama jisaidie, yuaja huyu, wafanye hivi kadha. Bado tu kwenye jahilia. Fadharabaha Khalid fajazalaha ithnatayn. Khalid akampiga upanga akamkata vipande viwili, kuanzia kichwa mpaka chini, shwa. Upande wa kulia kando, upande wa kushoto kando. Kuna cha jini hapa wala nini? Piga upanga mmoja tu, moja kati kati, kamkata vipande viwili. Hawa walikuwa wakipigana na shirki kwa kila njia. Mtume sallam na masahaba wake, shirki ilikuwa haina nafasi wakati wa Mtume sallam na masahaba wake. Lakini twaishi katika asr, nasallallahu alafiyata wassalama, kwa mtu akisimama kuizungumza tauhid, kuzungumza shirk, akazungumza sunna, akazungumza bid'a, hadha min akhbath an-nas, sallallahu alaihi. Huyo ndiye muovu katika watu. Huyo anayezungumza kazi yao kugawanya watu tu wale, hii tauhidi, hii shirki. Kwani watu wana sisi washirikina, kumbe mshirikina mkubwa achinjia majini, kwenda kwa waganga, kwenda kwa wachawi, kufanya kila aina, wamo misikitini.
Wamo. Na ukizungumza mambo hayo wagura msikiti, wagura ghafla, salama yako basi, akigura msikiti salama yako. Lakini leo tuishi katika asri ya ajabu sana. Mtume sallama mtuma sahaba Khalid afanye kazi kubwa kama hiyo. Thumma rajaa ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fa akhbarahu, akarudi kwa Mtume sallama akampa habari, nilimuona mama mmoja hivi na hivi nikamkatilia mbali vipande viwili. Faqala tilka al-Uzza qad aysat an tu'bada fi biladikum abada, yule ndiye Uzza alikata tamaa kabisa kuabudiwa katika nchi yenu hii abadan, haabudiwi tena humu. Subhanallah, kwa hikma zake Allah subhanahu wa ta'ala, ile nchi imetawaliwa na watu wa sunna. Ama hamuione hikma hiyo? Hebu nenda wewe ukajifanya wafanya shirki shirki zako, utapigwa makonde wewe. Eti uenda pale kama ni Madina ama ni Maka, utakufanya shirki zako pale, waweza tandikwa, haikubaliwi. Simuone ile bendera inchorani la ilaha illa Allah, kisha chini kuna nini? Kuna upanga hivi umenyoka, sio? Maana yake cheza na kila kitu hapo, usicheze na la ilaha illa Allah. Hii haikurubiwi. Ukiikaribia hii, kinachofuata ni upanga huu. Ile ni kwa hikma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hivi mwafikiria wangetawala mashia ile nchi, tungekuwa na aibu gani sisi? Manake wao wenyewe kuitakidi hiyo haji pia hawaitakidi hivyo basi tu. Yani wakija wafikiria namna gani wataleta faudha ili watu wasifanye ibada zao kwa umakini. Ama wangetawala masufi, muonaje? Situngeekewa makaburi bwana yamezunguka Makka na Al-Kaaba kama 360 vile vile ilivyokuwa wakati wa jahilia, ingewekewa makaburi pale. Lakini kwa hikma zake Allah subhanahu wa ta'ala, kila sehemu ambazo mtu atajaribu tukufanya jambo lolote ambalo linapelekea watu katika shirki litazuiliwa. Nakumbuka wakati mmoja katika ziara ya Uhud, sababu yale makaburi ya masahaba waliokufa katika vita vya Uhud radhiallahu anhum imefungwa na ukuta, waona tu. Mmoja katika makhurafi wa hapa Mombasa akaja pale, ila mata wa antum tughliquna hadha almakan, auliza, amuuliza yule bwana yuko pale, mpaka lini nyinyi mwafunga hapa mahali? Yule bwana hata amjibu, kwani wewe ni nani ataujibiwe? Wajulikana huko kwenu, shekhe huyo. Mara wakageuka wakaanza kuwaomba, waomba wale, na mimi naona wangeuka hivi waomba pale. Yule bwana alizungumza maneno mazuri sana, sikuyasahau mpaka leo. Akawaambia, haulai qutilu liajli muqatalati amthalikum, wale waliuawa kwa kupigana vita na watu kama nyinyi. Nyinyi leo mmoja kuwazuru mwaomba, wale wankufa pale kwa ajili ya watu kama nyinyi, walipigana na watu wanaomshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, wakauawa wakazikwa hapa. Nyinyi leo mmoja kuwashirikisha pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala. Ma lakum ma andakum uqul. Anayeombwa ni Allah subhanahu wa ta'ala wahdahu la sharika lah. ومن يدعو مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. Allah amewaita kafirun wanaomuomba siku Allah subhanahu wa ta'ala. ومن يدعو مع الله إلها آخر ومن أضل ممن يدعو من دون الله من لا يستجيب له إلى يوم القيامة. Nani mpotofu zaidi kuliko yule anayewaomba wasiokuwa Allah, viumbe ambao hawawezi kumuitikia maombi yake mpaka kiyama, kikaa pale hawaitikie. Wahum an duaihim ghafilun, bali hata hawajui kama waomba, kwa katika ghafla kabisa. Wa idha hushira an-nasu kanu lahum a'daa wa kanu bi'ibadatihim, ikaitwa kitendo cha kuomba nini? Ibada. Wa kanu bi'ibadatihim kafirun. Amr ibn al-As amarahu ar-rasul sallallahu alayhi wasallam bihadmi suwaa.
Huyu ameamrishwa na Mtume sallama kuvunja sanamu la Suwaa. Wa huwa sanamun li Hudhail, na huyu ni sanamu wa kabila la Hudhail, maili 3 kutoka Makka, sio mbali na Makka. Falamma jaahu Amr radhiyallahu anhu qabalahu as-Sadin وقال له ماذا تريد. Alipofika pale Amr ibn al-As radhiyallahu anhu, yule mchunga lile sanamu akamkabili na kumwambia, umekuja hapa kutafuta nini wewe? Wataka nini? Qala amarani Rasulullah sallallahu alayhi wasallam an ahdimahu, Mtume sallam ameniamrisha mimi kuja kulivunja hili sanamu. Qala la taqdir ala dhalika, yule bwana akamwambia huwezi wewe kulivunja hili sanamu. Qala lima, kwa nini? Labda afikiria atasimama apigane ama afanye nini. Qala tumna, utazuiliwa wewe, yani ili sanamu litakuzuia wewe usilivunje. Qala hatta al'an wa anta ala al-batil, wewe uko wapi wewe mpaka leo bado wewe upumbavu namna hiyo, mpaka leo uko kwenye batil wewe, huoni kama ni ujinga huu? Mbona uko nyuma sana? Na sisi pia tuwaambia leo hawa wanaoabudu makaburi mpaka leo jamaa, basi hamfungui macho mkaisoma Qur'ani mkaelewa kuwa maiti hawaombwi pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Mpaka leo watu wenda Makina Road wenda kuomba lile kaburi mpaka leo. Salala, ile elimu ilivyofunguka na tauhidi inavyofundishwa, kuna watu mpaka leo wavairizi, mpaka leo, mpaka hivi leo tunavyozungumza, kuna watu wakipata shida wenda kwa waganga, eti ataka kupanda cheo katika kazi yake anayofanya, enda kwa mganga. Angejipandisha yeye cheo mwanzo kabla ya wewe, akawacha kuvaa mahando akavaa suti, angeanza yeye mwanzo. Wewe wafikiria angelikuwa na uwezo huo, angelikuwa yofanya kazi hiyo, kazi ya tinda kuku, tinda mbuzi, mara tinda sungura na panya? Wallahi asingefanya hiyo kazi, lakini ajua kuwa hana uwezo huo, lakini wajinga ndio wali wao mpaka leo. Jamani, hili swali latakaliulizwe sana, ni mpaka leo watu wafanya mambo ya batil kama haya. Sasa huyu aambiwa na Amra, we mpaka leo waitakidi kweli sanamu laweza nizuia mimi? Watu washairevuka, Waarabu wote, makabila yote, watu wasilimu mmoja mmoja, wewe mpaka leo uko hivi? Waihak, fahal yasma'u au yubsiru, huyu sanamu yuwasikia ama yuwaona huyu? Thumma dana Amrun ilayhi fakasarahu, akasongea mpaka pale akamvunjilia mbali chini. Wa amara ashabahu fahadamu baita khazanatihi, akawaambia wale waliokuwa naye, vunjeni na ile jumba linalowekwa pale ndani khazina zake. Falam yajidu shay'an. Na hivi ndivyo ilivyo jamani, vile vibenki vinavyowekwa vina kitu jamaa, tumbukizani tu nyinyi jamaa, nketi pale tu kando, mkiondoka tu kap kap yatolewa, ikivunjwa hamna kitu. Watu wafikiria kumejaa mle ndani. Kuna watu wamejenga mpaka majumba kwa haya makaburi haya, watu wamejenga mpaka majumba. Kwa nini? Kwa sadaka za makaburi. Kaburi la abudiwa, aja baniani atia, aja yule ambaye ni katika wanaojinasibisha na Uislamu na wafanya shirki kama hizi, aweka. Sasa yeye yuko pale kando akusanya tu, siendo yuulizwa masul katika ile sehemu, sasa tu hawakupata kitu ndani. Thumma qala Amr lisadin kaifa raaita muni'tu, onaje baba, nizuiliwa? Anizuia we sanamu wako? Qala aslamtu lillah. Ile bwana akarudi nyuma, sema wallahi mimi nimesilimu, nimesilimu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kharaja Sa'd ibn Zaid al-Ashhali ila Manata. Sa'd bin Zaid akatoka kwenda kwa Manata. Wakanat lil-Aus wal-Khazraj, na huyo alikuwa akiabudiwa na Aus na Khazraj wakati wa jahiliya. Akifika pia yeye akaulizwa na yule Sadin, ma turidu, wataka nini? Akasema uridu hadm almanat au hadm manat, mimi nataka kuvunja ile sanamu lenu hapa. Qalu anta wa dhaka, shauri yako bwana.
Ndio kwambia hivyo. Shauri zenu nyinyi mtatiwa wazimu nyinyi vijana wa siku hizi nyinyi. Mambo ya wazee tangu zamani walikuwa wayafanya, sio? Shauri zenu, hetima ya mji, ushasikia ile. Msipofanya mtapata taabu. Hivi kuna eti kuna majini walinda watu. Majini watakulinda, watakutafuna. Wenda wakichinja kule baharini, wakiwachinjia mashetani, wajua kama wachinjia mashetani. Qatalahumullah. Wafanye hivyo vitendo hapa hapa kwetu. Faaqbala sahaba akasonga mbele zaidi. Fakharajat ilayhi imra'atun sauda uryana thairat ar-ras. Pia akatokea hapa mwanamke mweusi hivi yuko uchi, nywele timtimu, tad'u bilwail wa tadribu sadraha, yani asema ya waila ya waila, huku apiga kifua chake, yani ole wangu mimi, huku apiga kifua chake, kwisha wakati wake. Faqala lahu sadin manat dunaka ba'd usatik, hawa wakuasi hawa unao, yani sasa wewe jitetee, hawa wakuasi. Yatlubu minha an taf'ala shay'an liman asaha, ataka naye afanye kitu kwa yule aliyemuasi. Fadharabaha Sa'd faqatalaha. Masahaba wataki mchezo, piga panga moja kamulia mbali. Waaqbala ila sanam fahadamahu, kaenda kwa lile sanamu akalivunja. Kwa hiyo hakuna chochote kilichowafaa pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hakadha fataha Allah tabaraka wa ta'ala Makkah linabihi sallallahu alaihi wasallam. Hivi ndivyo Allah subhanahu wa ta'ala alipoleta ushindi na kuifungua Makka kwa mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Waada ilaiha ba'da an akhrajahu qaumuhu minha, akarudi ndani ya Makka baada ya kuwa watu wake walikuwa wamemtoa ndani ya mji wa Makka. Na fathu Makka ilikuwa ni fath kama tulivyotaja mwanzo kuizungumzia fathu Makka, al-fathu al-a'zam, ndio fath kubwa kabisa katika futuhat walizozifanya Mtume sallam na masahaba wake. Ndiyo fath ambayo ilisababisha makabila mengi katika makabila ya Waarabu kuingia katika Uislamu. Allah subhanahu wa ta'ala akimkumbusha neema hii mtume wake sallallahu alaihi wasallam amwambia, idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Kwa nini watu walikuwa wakija kwa makundi makundi kuingia katika Uislamu? Lianna Quraishan kanat fi nadhari al-Arab humat ad-din, kwa sababu Makuraish walikuwa katika macho ya makabila yote ya Waarabu ndio walinzi wa dini. Tena haswa baada ya tukio la jeshi la ndovu Allah kuliangamiza, wakawa waogopewa sana Makuraish kuwa wao ni watu wa Allah, Allah amewanusuru. Kwa hivyo wakawa watizama kuwa ndio wenye kunusuru dini ya Allah. Wal arabu fi dhalika taba' liquraish, na Waarabu walikuwa wakiwafuata Makuraish katika jambo la dini. Na ndio maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, annasu taba'un liquraish fil khairi washarri, watu wafuata Makuraish katika khairi na shari, fuata Makuraish. Na mpaka leo hata baadhi ya watu akifanya kitu hata Maka pia yafanywe, ushasikia? Sijui mwafahamu mfano ni hivyo. Kwa hivyo ikiwa ni kheri, ikiwa ni shari pia itakuwa ni shari. Lakini sijui kwa nini wao wasema, ukiwaambia mbona mfanye hivi, hii hata Maka yafanya, mbona hamsemi hata Maka maulidi hayapigwi kule mkawata, ama mkasema hata Maka kule jambo fulani la bid'a halifanyi, kwa hivyo sisi pia hatulifanyi. Mbona msemi hivyo? Nyi muangalia katika ule uzushi wenu peke yake mnaofanya, kisha mkatafuta kipengee pale. Almuhim, watu wafuata Makuraish. Sisemi wale Makuraish, lakini nasema mfano huu, watu wafuata ile sehemu kwa sababu watu waona pale ndio palipoanzia dini, kisha ikaenea katika ulimwengu mzima. Kwa watu watizama ile sehemu, na ndio ikawa katika Alqawaid almuassala anna al-imama fi Quraish, uongozi wanaostahiki zaidi kuwa viongozi ni Makuraish, kwa sababu ndio qada, ndio wanaoongoza watu. Yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam al-a'immatu min Quraish. Ingawa hii haimaanishi kuwa kiongozi wako asipokuwa Mquraish basi toka nje ya taa yake. Si maana ya maneno haya. Haya maneno yazungumzia kuwa wao ndio wana haki zaidi ya kuwa viongozi, ni waongozaji wazuri. Lakini ikiwa si Mquraish, twaja kwenye hadithi as-sam'u wat-ta'a wa in ta'ammara alaykum 'abdun habashi. Hama ni Mtume sallallahu alayhi wasallam, hata akiwa kiongozi wenu ni mtumwa wa Kihabeshi, as-sam'u wat-ta'a ni kumsikiliza na kumtii. Na hapa ndio mwisho wa kuzungumzia yanayofungamana na Fathu Makka, na biidhnillahi taala kilichobakia ni kuingia katika sehemu ya mwisho ya maisha ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hii tulosoma Kiingereza sema ni phase 2. Sasa tuenda kwenye phase 3, yani sehemu ya mwisho katika maisha ya Mtume sallam baada ya Fathu Makkah. Na hayo biidhnillahi taala, Allah akitupa uhai na uzima, insha Allah taala, katika Ramadhani itakayokuja tutajaribu kumaliza kile kilichobakia katika sera ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo leo tufunga darsa za sera biidhnillahi taala. Kuanzia kesho turudi katika darsa zetu za baada dhuhuri kama kawaida. Fikiri ahadith al-akhlaq wal adab. Naam, al-muntakhab. Naam. Subhanak Allahumma hamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa barakallahu fik.